Alafu pia wanasema after Uhuru Kenyatta kutoa listi yake ya mawaziri, unajua Matiang'i hakuwa anaonekana na dakika kidogo tu akaonekana Kitui, sijui ameanza kampeni zake za 2027, sijui kuna story fulani anataka kuwa president 2027, atakuwa kwa ballot.
Ndio. Ndio. Matiang'i, asante kwanza. Matiang'i kuna mambo mawili ambayo yamejitokeza hapa. Kwanza lazima ujue kuwa Matiang'i was one of the most performing cabinet secretary wakati wa Uhuru. Akaenda ICT, akakuja education, alafu akakuja internal security. Kwa agri,
Na yeye alikuwa super CS.
Yeye alikuwa super CS. Hata not agriculture, alipoanza kwa lands.
ICT pia nadhani.
Lands, alianza ICT lands ama lands ICT, alafu akakuja education, akakuja internal security. Si unanielewa? Alipokuwa kwa lands alinyorosha wizi wa mashamba pale Nairobi, Ministry of Lands ulipungua kabisa. Alipokuja ICT pia akanyorosha. Akakuja education, wizi wa mitihani ulikwisha.
Yeye na Magoha.
Yeye na Magoha. Magoha sio alikuwa kwa Kenya National Examination Council chairman kabla hajakuja kuwa ninio, kuja waziri wa elimu. So nakuta walikuwa ni wale wanaitwa super CS ama most performing mawaziri wa taifa la Kenya wakati wa Uhuru. Sasa mimi kulingana na mimi kuna mambo ile yamefanyika hapa. Kwa nini alijitokeza kule Ukambani? Kwanza kwa akili zangu inaniambia kuwa yeye alifikiri kuwa Uhuru atamname kuwa awe mmoja wa representative wake kwa serikali ya Ruto. Alipopigwa nje, ile dhana yake ya kuwa rais ikatoka. Unajua kujitokeza pia inamaanisha unaambia tu mimi niko, mbona mjanikumbuka? Unaniona? Ukikumbuka wakati majenzi walikuwa wanasema Matiang'i for president, Matiang'i for president, kama hiyo kitu ilimprick mahali akaona ah, mimi pia naweza. Sasa ni kama ameanza kurudi kwa national politics. Na hivyo ndio watu wanajitokezanga kwa national politics ama siasa yote, mpaka uonekane ukitetea watu, uonekane ukisema kitu. Utendakazi wake uko sawa. Nafikiri anajaribu kukumbusha Ruto mimi niko, anajaribu kukumbusha Uhuru mimi niko, na anajaribu pia kukumbusha Wakenya nikumbukeni 2027.
Lakini unajua kuna Mkenya fulani tu mahali anasema so long as hata kutakuwa na Rais Ruto kwa debe na kutakuwa na mende hapa, yeye atachagua hiyo mende.
Ndio. Ndio.
Saa ukiona Matiang'i kwa debe utakuwa na msisimko yote, kutaleta joto ama?
Nafikiri hilo ni suala gumu tena rahisi kwa sababu ya siasa za Kenya. Ni siasa za Kenya ni kama mdudu yaingie ikifika wakati ya general election. Kwa sasa tutaongea kama Wakenya, watu ambao hawana regionalism, watu ambao hawana siasa za ukabila, lakini ikifika 2027 watu wa Mount Kenya wanajiita sisi watu wa Mount Kenya, watu wa Luo Nyanza wanajiita sisi watu wa Luo Nyanza, Wakamba pia wanasema sisi ni Wakamba. Sijui kama hii dudu tutalitoa vipi. Hiyo ndio kidonda sugu kiko hapa Kenya.
Gen Z, Gen Z utaitoa.
Sawa, tunangoja kuona, lakini nimekuambia wakati mmoja nilikuambia, unajua kuna Gen Z wa ODM na kuna Gen Z wa Civil Society. Kwa nini nakwambia hivyo? Wakati Raila alisema kuwa wameongea na Ruto, wale Gen Z wa ODM wakarudi wakawacha kwenda maandamano na maandamano yakafifia ya Gen Z. Kwa hivyo lazima tuelewe kuwa wakati watu walienda maandamano kulikuwa na aina mbili ya Gen Z. Kulikuwa na Gen Z wa Civil Society na kuna wale Gen Z wa ODM ama Jubilee, wale wamekuja kwa sababu ya Raila ama Uhuru barabarani. When Sir Raila ali call off akasema wale wa majeshi lake likatoka. Na unajua jeshi likipungua hata mmoja, mwazidiwa nyinyi wengine. Sijui kama umeelewa. Asante.